Tuko hapa, hiki ni kipindi cha Good Morning Africa ambapo tuko hapa kukupeleka tu vizuri, kuna kwamba mambo yako yanakuwa vizuri. We are here to impact you, to empower you and to inspire you. Hiyo ndio vitu ambavyo tunavisimamia, na ukiona tunazungumzia sana maeneo hayo, ndio maana tulikuja na utofauti kwa sababu ya hilo, na hakuna atakayeweza kututoa kwenye huo mstari. Yaani wanajaribu lakini amna. Hatua tano ambazo lazima uzipitie kabla ya maumivu ya kuachana hayajaisha. Ya, nazungumza kwa watu ambao mmeweza kutelekezwa, mmeachana, yaani umepitia kipindi hicho. Sasa hii ni chuma unoa chuma, wacha tunoane hapa ya. Kitu cha kwanza inaitwa denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea, umeachwa, imetokea. Kitu cha pili ni hasira, anger. Kitu cha kwanza ni denial, kitu cha pili ni anger. Kitu cha tatu ni bargaining, kujaribu kutafuta mwafaka. Yaani unafuatilia mtu ambaye hakuhitaji, amekureject, hakutaki, wewe unamfuatilia, unatafuta ile inaitwanga kitu na by bargaining, wengine wanasema bargaining power, kujaribu kutafuta mwafaka. Kitu cha nne ni depression. Sasa unaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu ya mtu, unaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu umefukuzwa kazi, unaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu vitu vimeenda kinyume na ulivyokuwa unatarajia. Ni vitu ambavyo vinatokea. Kitu cha tano ambacho namna hiyo kinajitokeza kwamba ni acceptance, kukubali matokeo. Kubali matokeo. Umefukuzwa kazi, umefukuzwa mahala, umekuwa rejected kwa njia moja ama nyingine. Accept and move on. Kubali. Yaani watu wanakataa kukubali, umefukuzwa kazi mahala fulani, wanasema hawakuhitaji, unaenda pale unaanza kujililia pale kama mtoto mdogo, and you are a grown up, unaanza umefukuzwa shule, una ada ya shule, school fees hakuna. Sasa unaanza kujihurumia pale, unajihurumia aje? Sasa leo hii katika siku ya leo kwenye chuma unaoa chuma, wacha nizungumzie swala la pili, hasira, anger, hasira. Baada ya kuvuka changamoto ya kwanza inayohusiana na kukataa kwa uhalisia, yani changamoto ya kwanza ni denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea. Unakataa uhalisia. Katika hatua hii ya pili, unaona, baada ya kuvuka katika changamoto ya kwanza inayohusiana na kukataa uhalisia, katika hatua hii mtu anakuwa tayari ameshapata uhakika kuwa jambo hili limetokea. Sasa anajiingiza kwenye hasira sasa. Pamoja na kwamba amekubaliana na hali ambayo imetokea, anakuwa ni mtu mwenye hasira sana, ikiwa kama njia ya kuonesha kutoridhishwa na kitu ambacho kimetokea. Ya, unapata mtu anaingia kwenye hasira. Ya, unapata mtu anakuwa na anger, anakuwa na hasira. Yaani mzazi wako amefariki dunia. Ya, yani mzazi wako amefariki dunia. Acha nitumie mfano huu ambao labda ni mfano ambao ni mchungu sana. Kwa sababu mimi nimepoteza mama mzazi. Naelewa uchungu ambao unatokana na, yani kitu cha kwanza, yani unaweza kataa kutokubali kuamini kwamba imetokea kwamba mzazi amefariki dunia, kama vile mamangu mzazi Queen Elizabeth Endesha General alivyofariki dunia. Sasa tungebaki tumesema kwamba hatukubali kwamba kuamini kwamba imetokea. Just imagine. Sasa tutamwandaliaje mazishi ambayo ni ya heshima wakati ambapo hatukubali? Sasa kitu cha kwanza tulikubali kwamba imetokea. Kitu hicho kinakufanya sana uweze kuwa na kualika watu kwenye mji wenu. Mnaalika watu kwenye mji mkiwa na furaha, na japo ndani mnaumia, mmepoteza, lakini mnaonesha ukakamavu wa heshima na furaha. Yaani hapo hamuonekani wanyonge kwamba hiki kimekuja kimewavunja, lakini ndani mnajua kwamba mmevunjika, lakini hamuonyeshi kwamba hiki kimetokea, kwa sababu hasira inapojitawala katika maisha yako wakati ambapo vitu vimetokea inakuwa ni vigumu. Pamoja na kwamba unakubaliana na hali imetokea, unaweza pata kuwa ni mtu mwenye, unaweza kujipata kwenye hasira ikiwa kama njia ya kuonesha kutoridhishwa na kitu ambacho kimetokea. Kumbuka kuwa hasira ni udhihirisho na utambulisho, manifestation and expression. Hasira ni udhihirisho na utambulisho, manifestation and expression wa kutoridhishwa na kitu fulani. Ya? Unakaa katika hali ambao huwezi uridhishwi na kitu ambacho kimetokea, na ni utambulisho. Hata hivyo, katika hatua hii mtu huonyesha hasira kwa njia kuu mbili. Moja ni kuelekeza hasira zake kwake mwenyewe. Unaweza pata unaelekeza hasira zako kwako wewe mwenyewe. Hapa mtu anaanza kuonyesha kutokujikubali. Yaani unaanza mwenyewe hata kuile self denial, unajikataa mwenyewe, unakataa kujikubali. Unakasirika na maamuzi yako ya kuanzisha hayo mahusiano. Unaanza kujutia, mbona ulianzisha yale mahusiano?
Unajilaumu na unakasirika kwa sababu ya muda ambao unaona kama umepoteza kabisa. Yani unajipatia nafasi, umepoteza muda, unakuwa katika hali ya kujilaumu kwa ukubwa. Yani mara nyingi mtu akiwa kwenye hali hii utaanza kuona anaanza kuacha kujitathmini, yeah? Anaanza kuacha kujithamini, anaanza kuacha kuwa na ile self inaitwa kujitathmini, anaanza kule kujiaccess, na anaanza kujithamini na inapungua. Wengine utapata kwamba haezi kwenda kazini, haezi fanya mawili matatu, haezi songesha kile kile, yani anaona kwamba dunia imefika mwisho. Kama alikuwa mtanashati ama anajiremba, yani unapata mtu alikuwa ni mtanashati, anajigurumu vizuri, anakuwa ni mtu anakujiremba remba vizuri, ataanza kuacha kufanya hivyo. Alikuwa anaenda kazini kwa bidii, ataacha kwenda kazini, kwani atahitimisha kuwa hakuna faida yoyote ile. Mwisho wa siku anaona haina faida. Sasa unaenda kazi kufanya, yeah? Ukiona watu wanakimbia kazini unashindwa wanaenda kudu, unaanza kujiuliza wanaenda wanakimbia wanaenda kudu, kwa sababu ushakata ile hamasa, ile bidii wewe una ya kujituma. Akiwa amebakia peke yake, anajiona hana thamani na anaanza kujiona kuwa ni mtu wa ovyo asiye na thamani. Just imagine vile unaweza kujipeleka. Wengine wanapata hisia kuwa mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano alidhamiria kumpotezea muda na kumuumiza kwa makusudi. Mawazo haya yote yanazidi kumpa hasira, na hii ni hatari, kwa sababu hiyo hasira itakupeleka kwenye kitu ambacho inaitwa bargaining. Unaanza jaribu kufuatilia mtu amekuambia kuhitaji, unamfuatilia, unaenda kwenye mahala ambapo anafanya kazi, amekuambia kutaki, anakublock wewe, unatafuta mbinu zingine, unampigia, ulali, watu wakilala wewe ulali, unahangaika, unakosa usingizi, itakusukuma utafika kwa depression, msongo wa mawazo, na hapo ni hatari. Sasa ukifika kwa depression ni hatari, unaweza jipata umejinyonga, umejiua, ya unaweza jipata umepanda kwa gorofa, umecommit suicide, because depression ikishafika, msongo wa mawazo ni hatari. Ya, unaanza kujitenga na watu. Kitu cha mwisho kikifanyika ambacho acceptance, kukubali matokeo. The moment unakubali matokeo kwamba hiki kimetokea, hapo ndio mwanzo wa safari nyingine mpya. Na mimi nakuombea sana uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa na nafasi ya kuweza kuaccept vitu. Na ukisha accept vitu, you move on. Unajua kwamba hivyo vilitendeka, umejifunza lesson and it is another chapter that you are opening up. Na utapata life inakuwa very easy. Life inakuwa very easy. Vitu ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kuweza kukuangamiza vinakuwa ni vitu ambavyo vinakuwa ni kama mawe ya kujenga msingi. Hadi aliyekutendea anajiuliza, nilikuwa nafikiri hii ndiyo itamwangusha, nilikuwa nafikiri hii itamuua, nilikuwa nafikiri hii itamfanya akate tamaa, nilikuwa nafikiri ataondoka mjini aelekee vijijini. Aje? Nilikuwa nafikiri atatoka vijijini aende mjini. Aje? Nilikuwa nafikiri hii ndio itammaliza kabisa, yani apotelee. Anapata you stand na unasimama. Anashindwa, ai, kwani nili waste time? Nilifanya hivi nilikuwa nafikiri ndio mwisho. Ah, kumbe, aje? Because you've developed an inner born stamina ambayo cannot be shaken. Mimi nakuombea sana wakati ambapo nakumbana na masuala tofauti. That's why we are here as a station in a different mode. Tunajibidiisha kuona kwamba you give you the right content ambayo itakusaidia sana. Because wakati ambapo uko vizuri, utaweza kuvunja ma altars ambazo zinakukabili. Inaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni kuna altars ambazo zinakuvuruga. Na the moment you are sober, you can make the right decision. Na kutakia kila laheri. Naitwa Cantona Joseph. Na wakati ambapo nafaulu, usisahau kutukumbuka na kusema kwamba kwenye ushuhuda kwamba hakika mlizungumza na imetimia. Na kutakia kila laheri. Asante na karibu.